السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwata alkiram, barakallahu fikum. Tunayo furaha kubwa ya kuweza kukutana na ndugu zetu talabatul ilm. Wallahi alazim, hii ni furaha kubwa sana, na furaha hii imekuwa kubwa zaidi baada ya kukutana katika makutano yaliyokuwa bora, makutano ambayo watu tunafaidishana katika mambo mbalimbali ya dini yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusahilishie jambo letu mpaka pale tutakapokuwa tumefikia tamati insha Allah. Unwan niliyopewa mimi kuizungumzia kwa wakati huu, nimepewa kuzungumzia mavazi kwa upande wa wanaume, kadhalika upande wa wanawake. Na hii ni kutokana na mmomonyoko wa kimaadili wa vijana wengi kwa nyakati hizi tulizo nazo. Vijana wengi wamekuwa hawavai mavazi ya kisheria, mavazi ambayo dini yetu ya Uislamu imetufundisha na kutuelekeza kuyavaa mavazi hayo. Na kinyume chake, wengi katika watu wamekuwa wakiwaiga watu wasiokuwa na dini wala wasiokuwa na tabia katika wasanii na wengineo. Sasa hii ni hatari kubwa ambayo imeikumba jamii yetu leo hii. Lazima Muislamu atambue na afahamu ni kipi ambacho ameagizwa na ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala akivae katika mavazi, na ni kipi ambacho ameharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukivaa katika mavazi. Hebu tazama 90% ya waimbaji ambao wako katika nchi yetu hii na sehemu nyingine. Tazama uhalisia wa mavazi yao, na kibaya zaidi, asilimia kubwa katika wao ni Waislamu. Majina yao yakitajwa yanatajwa majina ya Waislamu, lakini angalia namna vile ambavyo wao wanaonekana kuwa ni kioo cha jamii, na vile ambavyo wanawatoa watu wengi katika akhlaq na tabia njema na kuwapeleka katika uovu, hasa hasa kupitia njia za mavazi. Kwa hivyo Muislamu atakikana kuzinduka na hili na kujitambua, na kisha baada ya hapo kubadilika, kufuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kulingana na wakati wetu kuwa mfupi, sitakuwa na maelezo marefu sana. Nitajikita hasa katika muhadhara wetu tulionao Na kupunguza baadhi ya maelezo ili kuokoa muda, kwa sababu yale yaliyoandikwa ni mengi na tunachelea, pengine huenda yasiishe na muda ni mchache. Kwa hivyo insha Allahu taala tutauanza muhadhara wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad katika hili. Na muhadhara wetu huu kwanza ni muhadhara maktuba, umeandikwa, na tunaamini kila mmoja anazo karatasi zake, kwa hivyo atakuwa akifuatilia muhadhara kwa kina na zile nukta za muhimu kuzidhibiti na kuziandika, ili iwe ni hoja kwako au ni hoja dhidi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa hoja kwako ikiwa haya tuliyoyasoma katika muhadhara wetu utayafanyia kazi, lakini itakuwa hoja dhidi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hiki ambacho tumekisoma wewe ukakitupilia mbali na usikifanyie kazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, wal Qur'anu hujjatun laka au alayka, na Qur'ani ni hujja kwako wewe itakayokutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ni hujja dhidi yako wewe itakayokwenda kukusema vibaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Muislamu anaifanya Qur'ani kuwa ni hujja kwake yeye na sio hujja dhidi yake yeye. Kwa hivyo tumeipa unwani yetu hii, tumeipa yaliyomo, fahris almawdu', yaliyomo katika mada, na tumetaja takribani mambo 19 ambayo tutahitajika kuyatazama pale tunapoangalia adabu za mavazi kwa Muislamu. Jambo la kwanza tutajifunza taarifu libas, maana ya mavazi. Unaposema mavazi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, maana yake ni nini? Jambo la pili tutasoma ihtimamu lislami billibas, namna vile ambavyo Uislamu umetilia umuhimu mavazi, namna vile ambavyo Uislamu umetilia umuhimu mavazi. Na jambo la tatu tutatazama vile vile hikmatu mashru'iyyati libas, hikma ya kuwekwa sheria ya mavazi. Kwa nini iliwekwa sheria watu wawe wanavaa mavazi? Jambo la nne tutatazama ma yajibu ala arrajuli satruhu amama arrijali, kile ambacho ni cha wajibu juu ya mwanaume kujistiri nacho mbele ya wanaume. Mwanaume anapokuwa na wanaume wenziwe, basi ajistiri kwa mavazi gani? Jambo la tano, ma yajibu ala arrajuli satruhu amama alajnabiyya, kile ambacho ni cha wajibu juu ya mwanaume kujistiri nacho mbele ya mwanamke wa kando. Tunajua katika jamii tunaishi na hawa watu, wanaume wenzetu au wanawake wa kando. Sasa ni mavazi gani ambayo Muislamu atakikana kuyavaa anapokuwa na wanaume wenziwe au anapokuwa na mwanamke wa kando? Jambo la sita, ma yajibu ala almar'ati satruhu amama alajnabi, kile ambacho ni cha wajibu juu ya mwanamke kujistiri nacho mbele ya mwanaume wa kando, mwanaume ambaye anaweza kumuoa, alajnabi au alajnabiyya. Mwanaume wa kando ni yule mwanaume ambaye anaweza kumuoa mwanamke, na mwanamke wa kando ni yule mwanamke ambaye mwanaume anaweza kumuoa. Jambo la saba, ma yajibu ala almar'ati satruhu amama maharimiha, kile ambacho ni cha wajibu juu ya mwanamke kujistiri nacho mbele ya mahram zake. Anapokuwa na mahram zake avae mavazi gani? Baba na wengineo, kaka. Jambo la nane, ma yajibu ala almar'ati satruhu amama almuslima, kile ambacho ni cha wajibu juu ya mwanamke kujistiri nacho mbele ya mwanamke Muislamu. Anapokuwa na mwanamke mwenzio wa Kiislamu, basi sheria ya Uislamu inamtaka mwanamke avae mavazi gani? Jambo la tisa, ma yajibu ala almar'ati satruhu amama alkafira, kile ambacho ni cha wajibu Juu ya mwanamke kujistiri nacho mbele ya mwanamke kafiri. Tunaishi nao hawa katika jamii, wanawake wasiokuwa Waislamu. Je, we mwanamke wa Kiislamu watakikana kuvaa mavazi gani unapokuwa na mwanamke huyu asiyekuwa Muislamu? Jambo la 10, ma yajibu satruhu fil khalwa, kile ambacho ni wajibu kujistiri nacho katika hali ya kupwekeka. Umekaa peke yako nyumbani, uko chumbani peke yako, ni kipi ambacho ni cha wajibu juu yako kujistiri nacho? Jambo la 11, lubsu raqiqi alladhi yashifu, kuvaa mavazi mepesi ambayo yanaonyesha. Limetajwa vipi hili katika sheria ya Uislamu? Kuna watu wanavaa mavazi ambayo mavazi hayo yanakuwa ni mepesi kiasi ambacho unaweza kuona kile ambacho kimefichikana nyuma yake. Jambo la 12, lubsu dhayiq, kuvaa mavazi ya kubana kwa wanaume kadhalika kwa wanawake. Na jambo la 13, tutatazama ashurutu wadhawabitu al-amma lilibasi ar-rajuli walmar'a, masharti na vidhibiti vya ujumla kwa mavazi ya mwanaume na mavazi ya mwanamke. Kuna masharti gani katika vazi la mwanaume na kuna masharti gani katika vazi la mwanamke? Haya tutayataja kwa ujumla wake, yani kwa wote, wa kiume na wa kike. Kisha jambo la 14 tutataja shurutu wa dhawabitu hijabi almar'a, masharti na vidhibiti vya hijabu ya mwanamke. Mwanamke wa Kiislamu hijabu yake ina masharti gani na hijabu yake ina vidhibiti gani? Na jambo la 15, almalabisul khassa bilhijab, mavazi maalumu katika hijabu ya mwanamke. Ni mavazi gani ambayo ni mavazi maalumu katika hijabu ya mwanamke? Jambo la 16, hukmu lisbali lilkhuyala, hukmu ya kuvaa nguo yenye kurefuka zaidi ya macho mawili ya miguu kwa kiburi, na hili linawahusu wanaume. Na jambo la 17, hukmu lisbali bighairi khuyala arrajul, hukmu ya kurefusha nguo zaidi ya macho mawili ya miguu pasina kuwa na kiburi kwa mwanaume. Na jambo la 18 tutasoma taksiru thawbi lirrajul, kupunguza nguo kwa mwanaume. Na jambo la 19 wal akhir tutatazama hukmu lisbali lilmar'a, hukmu ya kurefusha nguo zaidi ya macho mawili ya miguu kwa mwanamke. Kwa hizi ni mada ambazo tutazigusa kila moja kwa nafasi yake insha Allah taala. Tukianza na jambo la kwanza, al-amru al-awwal, ta'rifu al-libas, maana ya mavazi. Tunaposema mavazi maana yake ni nini? Al-libasu wal-malbas huwa kullu ma yasturu al-jisma min thiyabi. Maana ya mavazi ni kila kile ambacho kinaustiri mwili katika nguo. Kila kile ambacho kinaustiri mwili katika nguo kinaitwa vazi. Kwa maana ya mavazi kwa mujibu wa sharia ya Uislamu ni kila kile ambacho kinastiri mwili katika nguo. Al-amru thani, jambo la pili, ihtimamu al-islami bil-libasi, umuhimu wa Uislamu katika mavazi, namna vile ambavyo Uislamu umetilia umuhimu mavazi, wa hikmatu mashru'iyatihi, na hikma ya kuwekwa kwake sheria. Kwa nini imewekwa sheria ya kuvaa mavazi? Kuna hikma gani katika hilo? Tukianza na jambo la kwanza, al-amru al-awwal, ihtimamu al-islami bil-libas, namna vile ambavyo Uislamu umetilia umuhimu mavazi. Ihtamma al-islamu al-libasa, Uislamu umetilia umuhimu wa mavazi ihtimaman kabira, kwa umuhimu uliokuwa mkubwa. Wadhalika fi umuri, na hilo ni kwa mambo yafuatayo. Minha, miongoni mwayo, jambo la kwanza, anna libasa, hakika mavazi, mimma mtanna Allahu bihi ala al-insani, ni miongoni mwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha wanadamu.
Ni miongoni mwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mwanadamu. Kwa hivyo mavazi ni neema, mavazi ni neema. Wamayazahu anil hayawan, na ni miongoni mwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amempambanua mwanadamu kunako wanyama, ili ajulikane kwamba huyu ni mwanadamu atakuwa katika mavazi, na yule asiyekuwa katika mavazi akatembea bila mavazi atakuwa amejifananisha na alhayawan. Na ndio maana mtu akitembea bila nguo utasikia huyu bwana anatembea uchi wa mnyama, kuonyesha ya kwamba jambo hili la kutembea bila mavazi liko kwa wanyama na si kwa wanadamu. Wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha neema ya mavazi, na hili likawapambanua wao kutokana na wanyama. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adama, enyi wanadamu. Ya bani adama, enyi wanadamu, qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, kwa hakika anzalna alaykum libasan, tumekuteremshieni juu yenu mavazi. Qad anzalna alaykum libasan, kwa hakika tumekuteremshieni juu yenu mavazi, yuwari sawatikum, yanayofunika nyuchi zenu. Kwa maana ya kwamba hii ni minna min Allahi tabaraka wa taala, ni neema iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambayo inatumika kufunika nyuchi, warisha, na kwa ajili ya mapambo. Kwa hivyo mavazi yameletwa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kufunika uchi, lakini kadhalika sababu ya pili ni mapambo, watu wavae kwa ajili ya mapambo. Katika Suratul A'raf aya nambari 26. Kadhalika jambo la pili katika mambo ambayo Uislamu kupitia mambo hayo umetilia umuhimu jambo la mavazi kwa Muislamu, annahyu an naz'i libas, ni katazo kunako kuvua nguo, kuvua mavazi. Annahyu an naz'i libas, katazo kunako kuvua nguo. Wa tasmiyatu dhalika fitna, na kuitwa jambo hilo kuwa ni fitna. Yule ambaye atakayetembea bila nguo ni mtu ambaye amefitinika na sheitani. Ukimuona msanii amepanda katika steji hali ya kuwa hana nguo, ni mtu ambaye tayari ameshafitinika na sheitani. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adama, enyi wanadamu, la yaftinannakum ash-shaytanu, asikufitini sheitani. Ya bani adama, enyi wanadamu, la yaftinannakum ash-shaytanu, asikufitini sheitani. Kama akhraja abawaykum min aljanna, kama vile ambavyo alivyowatoa wazazi wenu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzi'u anhuma libasahuma, akawavua wao mavazi yao, liyuriyahuma sawatihima, ili awaonyeshe wao tupu zao. Kwa hivyo sheitani aliwafitini wazazi wetu, baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa alayha salam. Sheitani aliwaingiza katika fitna, akawavua nguo zao ili awaonyeshe tupu zao. Kwa hivyo kila yule ambaye atakayevua mavazi yake ili uonekane uchi wake, basi mtu huyu atakuwa amefitinika na sheitani. Sheitani atakuwa amemfitini. Na ndio maana Uislamu ukatilia umuhimu jambo la mavazi, na katika kutilia kwake umuhimu kwamba Muislamu alazimiane na mavazi asiyavue, kwa sababu akiyavua anakuwa ameingia katika fitna ya shaitan. Al-amru thani, jambo la pili, hikmatu mashru'iyyati libas, hikma ya kuwekwa sheria ya mavazi. Kwa nini watu wanavaa mavazi? Kuna hikma gani katika kuyavaa mavazi? Jambo la kwanza, annahu satrun lil'aura, mavazi ni kitu chenye kustiri uchi, ni stara ya kustiri uchi. Annahu satrun lil'aura, hakika ya mavazi ni stara yenye kustiri uchi. Wa fi dhalika hifdhun lil'a'rad, na katika hilo kuna kuhifadhi heshima za watu.
Wasiyanatun lilmujtama', na kuna kuihifadhi jamii. Wasiyanatun lilmujtama'i, na katika mavazi kuna kuihifadhi jamii. Itazame nukta ya al-a'rad, heshima. Watu wengi leo hii wanaheshimika kwa sababu ya mavazi yao. Lau kama watu wangelikuwa wanatembea pasina nguo, pengine heshima zao zingeshuka. Na wale wote ambao wanatembea pasina mavazi, wanatembea wakiwa wamevaa nusu uchi, utawaona ni watu ambao heshima zao ni ndogo katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao wameshindwa kustiri tupu zao. Lakini tazama vile ambavyo jamii inahifadhika baada ya watu kuyaelekea mavazi kisheria, wakayavaa mavazi yao kisheria, utaona ni jamii ambayo iko kando na azina, iko kando na mambo ya uzinifu, kwa sababu wanakuwa wamehifadhika kwa mavazi yao. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adama, enyi wanadamu, qad anzalna alaykum libasan, hakika tumekuteremshieni juu yenu mavazi, yuwari sawatikum, mavazi ambayo katika hikma yake ni kufunika tupu zenu, mavazi ambayo yuwari sawatikum, yanafunika tupu zenu, warisha, na mavazi ambayo ni mapambo, walibasu taqwa, na vazi la uchamungu, dhalika khairun, vazi hilo la uchamungu ni vazi bora, dhalika min ayati llah, hizo ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika hikma za kuwekwa sheria ya watu kuvaa mavazi, jambo la kwanza kabisa ni satrun lil'aura, pale Allah aliposema yuwari sawatikum, mavazi ambayo yanafunika tupu zenu. Lakini kadhalika hikma nyingine ni mapambo, ni azina, mavazi ni mapambo kwa yule mwenye kuyavaa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha mavazi, akateremsha vazi la attaqwa, vazi la uchamungu, ambalo hilo vazi la uchamungu ndiyo bora zaidi, na hizo ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mmoja katika washairi akasema, idhil mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, hakika mtu anaweza asivae mavazi, anaweza asivae vazi katika mavazi ya uchamungu. Basi mtu huyu ambaye lam yalbas thiyaban min at-tuqa, hajavaa mavazi ya uchamungu, hana vazi la uchamungu, taqallaba uriyanan wa in kana kasiya, mtu huyo atageuka kuwa ni mtu yuko uchi hata kama amevaa nguo. Mtu ambaye kavaa kanzu yake vizuri lakini hana takwa katika moyo wake, ni mtu ambaye anaonekana yuko uchi kwa sababu ya kukosa vazi la uchamungu. Na ndio maana Allah akasema katika aya, walibasu taqwa, na vazi la uchamungu, dhalika khairun, hilo vazi ndilo bora zaidi, dhalika min ayati llah, hizo ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-A'raf aya nambari 26. Hikma ya pili katika hikma ambazo kwazo imewekwa sheria ya watu kuvaa mavazi, allibasu yaqi al-insana al-harra wal-barda, mavazi yanamkinga mwanadamu kutokana na joto kali na baridi. Kuna mavazi ambayo pale panapokuwa na joto kali mtu anayavaa, lakini kadhalika kuna mavazi ambayo pale panapokuwa na baridi kali mtu huyavaa mavazi hayo. Kwa hii ni hikma ya pili katika hikma ya kuwekwa sheria ya watu kuvaa mavazi. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwenu nyinyi katika vile ambavyo alivyoviumba subhanahu wa ta'ala, amejalia dhilalan, vivuli. Waja'ala lakum min aljibali aknana, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwenu nyinyi katika milima maskani. Waja'ala lakum sarabila taqikumul harra, na hadha huwa mahallu shahid, na hii ndio pahala pa ushuhuda. Waja'ala lakum sarabila taqikumul harra, na Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni nguo au mavazi ambayo yanakukingeni na joto. Wasarabila taqikum ba'sakum, na mavazi ambayo yanakukingeni na vita vyenu. Kuna mavazi ya kivita watu wanayavaa pale ambapo wanaingia katika vita. Kadhalika yutimmu ni'matahu, hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala Anatimiliza neema zake alaikum, juu yenu, la'allakum tuslimun, ili mpate kusalimika. Fa in tawallaw, ikiwa mtakengeuka, mtaenda kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innama, hakika si vinginevyo, alaika albalaghul mubin, ni juu yako ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kufikisha kuliko kuwa wazi. Yaarifuna ni'matallah, wao wanazijua neema za Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yunkirunaha, kisha wanazikanusha na kuzipinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aktharuhumul kafirun, na wengi wao ni makafiri, wanazikataa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waja'ala lakum sarabila, na Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni mavazi, amekupeni sarabil, ay albisatan wa thiyaba, amekujalieni mavazi, mavazi ambayo taqikumul harra, yanakukingeni na joto. Kwa hivyo miongoni mwa hikma za kuwekwa mavazi ni kwamba mavazi yanamkinga mwanadamu kutokana na joto kali, kadhalika yanamkinga mwanadamu kutokana na baridi. Thalithan, hikma ya tatu katika hikma ambazo zimewekwa na sharia ya Uislamu katika mavazi, fihi idharu ni'mati llahi wa shukrihi alaiha, ndani ya mavazi kuna kudhihiri kwa neema ya Allah, kudhihirisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wa shukrihi alaiha, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu yake katika hizo neema, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hizo neema ambazo amekupa katika neema ya mavazi. Inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na anapenda uzuri. Allah anapenda uzuri. Wa minal jamali, na miongoni mwa uzuri, alladhi yuhibbuhu, ambao anaupenda Allah subhanahu wa ta'ala, jamalu thiyabi, ni uzuri wa mavazi, mavazi ya Muislamu kuwa ni mavazi mazuri. Lidha, kwa ajili hiyo, anzala Allahu ta'ala ala ibadihi libasan, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha juu ya waja wake mavazi, wazinatan, na mapambo, tujammilu dhawahirahum, mapambo ambayo na mavazi ambayo yanafanya uzuri dhahiri zao, ule muonekano wao wanaonekana katika muonekano uliokuwa mzuri. Wa taqwa, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha juu ya waja wake uchamungu, tujammilu bawatinahum, uchamungu ambao unawapamba katika undani wao, ule undani ndani ya nafsi, nafsi zinakuwa nzuri, nafsi zinakuwa tahara kwa sababu ya taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nje muonekano unakuwa mzuri kwa sababu ya mavazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha juu ya waja wake. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adama, enyi wanadamu, qad anzalna alaykum libasan, hakika tumeteremsha juu yenu mavazi, yuwari sawatikum, mavazi ambayo yanafunika tupu zenu. Huu ni upande wa kwanza, mavazi yanafunika tupu, kisha watu wanaonekana wazuri katika mionekano yao ya nje. Warisha na mapambo vile vile yana mapambo, wanaonekana wazuri. Walibasu taqwa, na vazi la uchamungu hili linawapamba katika undani wao. Dhalika khairun, hiyo ni kheri, vazi hilo ni vazi la kheri. Al-A'raf aya nambari 26. Wa huwa subhana, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbu dhuhura athari ni'matihi, anapenda Allah subhanahu wa ta'ala kudhihiri athari ya neema zake, ala abdihi, juu ya mja wake. Pale mja anapodhihirisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu dhalika, analipenda hilo. Fayuhibbu an yara ala abdihi, hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuona juu ya mja wake aljamal adh-dhahira, uzuri wa wazi wa nje, bin ni'ma, kwa neema aliyompa ya mavazi, waljamal albatin, na Allah anapenda kuona uzuri wa ndani, bishukri alaiha, kwa kuishukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya mavazi, kwa kuyatumia fi ta'ati Allah tabaraka wa ta'ala, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi al-Ahwas, na kutoka kwa Abi al-Ahwas, an abihi, Kutoka kwa baba yake ambaye anaitwa Maliku ibn Nadla radhiyallahu anhu qala, anasema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam fi thawbin dunin, katika nguo duni. Huyu Malik alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mavazi ambayo ni mavazi duni. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia huyu bwana, ala kamalun, je, una mali wewe? Ala kamalun, una mali? Qala na'am, akasema ndiyo nina mali. Qala min ayi almal, Mtume akasema ni mali gani ulionayo wewe? Qala, akasema qad atani Allahu min al-ibli, kwa hakika amenipa Allah subhanahu wa ta'ala katika ngamia na miliki ngamia, walghanam, kadhalika mbuzi na kondoo na miliki, walkhail, na farasi, warraqiq, na watumwa. Manake ni mtu mwenye mali nyingi, anamiliki ngamia, anamiliki mbuzi na kondoo, anamiliki farasi, anamiliki watumwa. Qala, Mtume akasema kumwambia yule bwana, fa idha ataka Allahu malan, pindi atakapokupa wewe Allah subhanahu wa ta'ala mali, falyura atharu ni'mati llahi alayka, basi ioneshe athari ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mtu huyu aionyeshe athari ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake? Kwa sababu ni mtu dhumali, ana mali, lakini kamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam bithaubin dunin, kwa mavazi ambayo ni duni, na Allah subhanahu wa ta'ala an'amahu min al-amwal, Allah amemneemeshea mali, amempa neema ya mali, lakini haitumii neema yake ya mali katika kuidhihirisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha ataka Allahu malan, pindi atakapokupa wewe Allah subhanahu wa ta'ala mali, falyura atharu ni'mati llahi alayka, basi ionyeshe athari ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, wa karamatihi, na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni wajibu, yatakikana kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa saa, amempa wasaa na ukunjufu wa mali, basi aionyeshe athari ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake pale alipokunjuliwa katika mali kwa kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal wa man tanawala ma abahahu Allah min at-ta'am, na yule yote ambaye atakayetumia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemhalalishia yeye katika chakula, walibas, na katika mavazi, akakitumia kitu hicho mudhhiran li ni'mati llahi, hali ya kuwa ni mwenye kudhihirisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, musta'inan ala ta'ati llah, hali ya kuwa ni mwenye kutumia mavazi yake katika kumtii Allah, hali ya kuwa ni mwenye kutumia chakula chake katika kumtii Allah, kana muthaban ala dhalika, anakuwa ni mwenye kupata thawabu katika hilo. Kwa hivyo ukiyatumia mavazi yako vizuri fi ta'ati llah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi unapata thawabu katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa ujira kwa kuyatumia mavazi yako katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala al-aks, kadhalika kinyume chake, ukiyatumia mavazi yako katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi unapata madhambi katika jambo lako hilo. Jambo lingine katika mambo ambayo tunayatazama katika muhadhara wetu wa leo, ma yajibu ala rajuli satruhu amama arrijali, kile ambacho kinawajibika juu ya mwanaume kujistiri nacho mbele ya wanaume. Mwanaume anapokuwa na wanaume wenziwe, ni kipi ajistiri nacho mbele ya wanaume hao? Yajibu ala rajuli satru ma baina surrati warukba, kunawajibika juu ya mwanaume kustiri ma baina surrati warukba, kile kilichopo baina ya kitovu na goti, kile kilichopo baina ya kitovu na goti katikati. Hichi ndicho cha wajibu mwanaume kukistiri au kukificha pale ambapo anapokuwa na wanaume wenziwe, amama rijali, mbele ya wanaume. Al-adilla min as-sunna, dalili katika sunna ya kwamba cha wajibu kwa mwanaume kukifunika Ni baina ya kitovu na goti au magoti. An Jarhadi al-Aslami, kutoka kwa Jarhadi al-Aslami radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, marra bihi, alipita kwake yeye, wa huwa kashifun an fakhidhihi, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuacha wazi paja lake. Mtume kapita na akawa yeye ameacha wazi paja lake, maana paja lake linaonekana wazi. Faqala, mtume akasema, ama alimta, hivi haujajua wewe, anna alfakhidha aura, hakika paja ni uchi. Hivi haujajua wewe hakika paja ni uchi? Kisha tazama jamii tulionayo, wanaume namna vile ambavyo wanavyovaa vipensi wakiamini kwamba wamejistiri, kumbe wako uchi. Wengi katika watu inapofika wakati wa jioni, basi utawaona wanavaa vipensi vyao na kutembea mabarabarani, kuwajua ya kwamba hawa wanaofanya hivi wanafanya jambo ambalo ni la haramu, limekatazwa na sheria. Wajhu dalala, wajihi wa dalili ya hadithi hii. Fi hadithi, katika hii hadithi, dilalatun ala adami jawazi kashfi alfakhdhi, katika hadithi hii kuna dalili juu ya kutokufaa kuwacha wazi paja. Haifai kwa Muislamu mwanaume kuwacha wazi paja. Kadhalika tutatazama al-adillatu ala adami wujubi satri as-surrati war-rukba, dalili juu ya kutokuwajibika kustiri kitovu pamoja na goti. Dalili ya kwanza, an Abi Darda radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Darda radhiyallahu anhu qala, amesema kuntu jalisan inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa ni mwenye kukaa mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh aqbala Abu Bakr, ghafla akaja Abu Bakri. Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kwamba alikuwa amekaa mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh aqbala Abu Bakr, ghafla akaja Abu Bakr, akhidhan bi tarafi thawbihi, hali ya kuwa ni mwenye kushika sehemu ya juu ya nguo yake. Hatta abda an rukbatihi, mpaka akadhihirisha goti lake, ya namna vile ambavyo alivyoshika ile nguo yake alivyoinyanyua juu mpaka magoti yake yanadhihiri yakawa yako nje. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, amma sahibukum, ama rafiki yenu, faqad ghamara, kwa hakika amehasimiana. Faqad ghamara ay faqad khasama, kwa hakika amehasimiana. Na hili tukio ilikuwa ni baada ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kuhasimiana na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na Umar akachukizwa na kile kitendo akaondoka kwenda nyumbani kwake. Abu Bakri akamfata Umar nyumbani kwake kwenda kumtaka radhi, lakini Umar hakuridhika na hilo. Kwa hivyo Abu Bakri akaondoka haraka haraka kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuelezea hali ilivyokuwa. Kwa hivyo wakati anafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameshika nguo yake kwa juu ameinyanyua mpaka kiasi ambacho yale magoti yake yanaonekana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Darda na akamwambia wengineo waliokuwa pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma sahibukum, ama sahiba wenu huyu, faqad ghamara, kwa hakika amehasimiana na mwingine. Wajhu dalala, wajihi wa dalili ya hadithi hii kwamba inafaa hakuna uwajibu wa kustiri as-surra, kitovu, wa rukba, kadhalika na goti. Wajhu dilala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqarrahu ala kashfi ar-rukba, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkiri yeye juu ya kuacha wazi goti. Mtume hakumkemea kwamba wewe kwa nini umeacha wazi goti, na hali ya kuwa tumeona hadithi ya kwanza alipomkuta Jarhad al-Aslami akamwambia, ama alimta anna al-fakhidha aura, hivi haujui wewe ya kwamba paja ni uchi? Lakini alipokuja Abu Bakri Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu mbele ya Mtume na hali ya kuwa yeye yamebakia wazi magoti yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumkataza hilo, aqarrahu, akalikiri kwake yeye, walam yunkir alayhi, na wala hakumkemea juu yake.
Fadalla ala adami wujubi satri rukba, hili likajulisha juu ya kutokuwa wajibu kustiri goti.